Qalu tallahi laqad atharaka Allahu alaina, akasema tuapa kwa Allah, hakika Allah amekufadhilisha juu yetu. Laqad atharaka Allahu alaina, hakika Allah amekufadhilisha juu yetu, umekuwa mtu bora. Laqad faddalaka alaina bililmi walhilmi wa husni alkhilqati walkhuluqi walmulk, amekufadhilisha kwa kukupa ilmu, busara. Sio kwamba pale pale alipowajua tu akapanga njama, si ana watu wake, kama tena wachapeni kwanza kabla hawajapata chakula, chapwa kweli kweli siku tatu nzima. Naona adabu. Angeweza kufanya hivyo, sawa, au wafukuzeni, tokeni hapa. Akafanya jambo lolote la kuwadhalilisha na kuwatweza, aweza kufanya hivyo, lakini akatumia busara. Hata pale waliporopoka kwa maneno mabaya kwamba in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qablu, kama huyu ameiba Binyamin, basi hata kaka yake kabla yake aliiba. Wamwambia Yusuf mwenyewe kwa pale pale kwamba yeye pia eti Yusuf aliiba. Awasikia, akawavumilia, akafanya subra. Alikuwa na hilmu na busara na upole wa husni alkhilqa, bali alikuwa na maumbile mazuri, kwa sababu alikuwa ni mzuri wa sura, lakini pia maisha magumu yamfanya mtu aonekane kachakaa. Sasa yuko kwenye neema, ile athari ya neema ya ufalme inaonekana kwake. Wale wamekuja wameonekana wamechoka, wamechoka na safari, wamechoka na shida na njaa. Asema na kweli Allah amekufadhilisha. Kadhalika tabia na ufalme, vyote hivyo Allah amekufadhilisha juu yetu. Tallahi laqad atharaka Allahu alaina, tunaapa kwa Allah, hakika Allah amekufadhilisha juu yetu. Wa in kunna la khati'in, na hakika sisi tulikuwa ni wenye makosa. Hapo inni mukhaffafatun min athqila wasmuha dhamiru shani mahdhuf. Kwa nini tunasema ni mukhaffafatun min athqila? Kwa sababu ya lam. Wa khuffifat inna faqalla al'amalu wa talzamu al-lamu idha ma tuhmal. Ndio maana tunasema in la. Wa in kunna, ile lamu hapo mbele la khati'in ni ushahidi kwamba hiyo in ni mukhaffafatun min athqil. Kwa hakika sisi tulikuwa kwenye makosa, tumekukosea sana ndugu yetu. Wama kunna fima fa'alna bika illa mudhnibina mukhtiina fi haqqik, sisi hatukuwa isipokuwa ni wenye makosa, tumekukosea sana. Hebu angalia ile hali sasa ya ule udhalili unaopata. Wewe mwenzako kashakuwa bwana mkubwa, tena umeingia kwenye nchi yake, alafu una njaa na ushamfanyia ubaya mwingi uliomfanyia, alafu kashakujua na wewe ushajua kwamba mimi nimejulikana. Umebaki sasa wavunja vunja vidole, bwana mimi nisamee bwana mkubwa, nisamee bwana, unajua bwana shetani bwana. Ndio. Yani tasawwar na ukumbuke maukifu kama hiyo. Kumbuka jaraimu ulizozifanya, mambo uliyofanya, vitendo na maneno na kauli ulizozitoa, nia uliyokuwa nayo na njama. Alafu sasa ndio mko hapo mmesimamishwa, jasho la watoka, ndio huyu hapa sasa. Wabaki waomba msamaha, naomba tusamee, sisi tulikuwa na makosa. Ubaya, mwisho ubaya ndio kuona haya, ndio huko sasa watahayari kweli kweli. Alafu yule mtu wala kutaharizi kama kutaharizi, kuangalia tu. Qala la tathriba alaykum al-yawm. Angalia maneno ya hikma, kawaambia akasema hakuna lawama yoyote juu yenu hii leo, hakuna lawama yoyote juu yenu hii leo, sina cha kuwalaumu. La tathriba alaykum al-yawma, hakuna lawama yoyote juu yenu hii leo. Yaghfiru Allahu lakum, Allah awasamehe makosa yenu. Yaghfiru Allahu lakum, Allah awasamehe makosa yenu. Kwa maana waambia ndugu zake la ta'yira alaykum, kwa sababu angeanza kuwafanya ta'yiri na kuwatahariza ingewapa adhabu kubwa zaidi sasa, kwa sababu ile tayari hali walionayo ni hali ngumu kabisa ya udhalili, hali ngumu ya udhalili. Sasa utakiwa una rahma mtu katika hali kama hiyo, usimuongezee tena udhalili mwingine mkubwa zaidi.
Mpe matumaini. La kwanza msamehe, alafu kuonyesha kwamba lile lishapita, limeisha, limeisha. Kusamehe. La tathriba alaykum al-yawm, hakuna lawama yoyote juu yenu hii leo. Yaghfiru Allahu lakum, Allah wasamehe. Wa huwa arhamur rahimin, na yeye ni mwenye kurehemu zaidi ya wenye kurehemu, na yeye ni mwenye kurehemu zaidi ya wenye kurehemu. Unaweza kutafsiri hivyo. Pia unaweza kutafsiri na yeye ndiye mwenye kuwahurumia wenye kuwahurumia wenzao. Wa huwa arham, na yeye mwenye kuwahurumia zaidi, arrahimin, wenye kuwahurumia wenzao. Anawahurumia wale wenye kuwahurumia wenzao. Kwa hiyo mimi nawahurumia nyinyi kwa sababu nataka rahma ya Allah. Irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama, wahurumieni walioko juu ya ardhi. Aliyeko juu atawahurumia Allah subhanahu wa ta'ala. Aliyeko juu Allah atawahurumia. Irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Kwa hiyo huwa arhamur rahimin, na yeye ni mwenye huruma zaidi kwa wenye kuwahurumia wenzao. Hiyo pia ni tafsiri. Au na yeye ni mwenye kuwahurumia zaidi wenye kurehemu, yani yeye ni mwenye huruma zaidi ya wenye kurehemu. Hata kama kuna mtu ana huruma zaidi, basi huruma ya Allah ni kubwa zaidi. Simama mama mwenye kunyonyesha mtoto wake kichanga chake, unatasawari vipi huruma yake kwa mtoto wake yule? Waona za kumbwaga tu akaondoka kenda zake. Huyo mama wa kisasa, huyo mama wa kidigitali hapo. Hii mama wa kikweli kweli ana huruma kwa mwanawe. Sasa ile huruma yake si chochote mbele ya huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ni mwenye kurehemu zaidi ya wenye kurehemu, yeye ni mwenye kuhurumia zaidi ya wenye kuhurumia. Anawahurumia liman taba ilayhi wa anaba ila ta'ati, huwa anawarehemu na kuwahurumia wale wenye kutubu kwake na wakarejea kwenye taa yake. Yusuf kwa kuwa ni mtu mwema, akhun karim, ibnu akhin karim, ibn akhin karim, ibn abin karim, Khalil Rahman, ndugu mwema, mtoto wa mtu mwema au mjukuu wa mtu mwema, tena kitukuu cha Khalil Rahman, mtoto Yusuf mtume wa Allah mkarimu, mtoto wa nabii wa Allah ambaye ni mkarimu Nabiullah Yaqub, mjukuu wa nabii wa Allah mkarimu Ishaq, kitukuu cha Khalil Rahman Ibrahim alayhi salatu wassalam. Silsila, kama kuna mtu mtukufu kwa nasab basi Yusuf ataongoza. Amezaliwa na nabii, mjukuu wa nabii, kitukuu cha nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mkarimu. Kusamehe kama hivi ni kitu rahisi, kwa sababu kuhurumia na kusamehe ni katika tabia za watu wakarimu. Wallaimu yuayyir, mtu duni huwa na tabia ya kutahariza. Sawa, watu watakiwa wajifunze mambo kama haya. Kisha akawaambia ndugu zake, idhhabu biqamisi hadha, nendeni na kanzu yangu hii. Idhhabu biqamisi hadha, nendeni na kanzu yangu hii. Faalquhu ala wajhi abi, mkifika itupeni kwenye uso wa baba yangu. Mkifika tumtupieni pale usoni kwake. Idhhabu biqamisi hadha faalquhu ala wajhi abi, nendeni na kanzu yangu hii, mkifika itupeni kwenye uso wa baba yangu. Yati basira, naye ataona. Semekuwa kipofu kwa sababu mweleza kila kitu. Baba yetu amelia, amelia kwa huzuni ya kukukosa wewe Yusuf na kumkosa mtoto wake mwingine na yule mwingine, na watoto watatu kawakosa, sio? Kwa jinsi tulivyosoma kakosa watoto watatu kwa pamoja. Kamkosa Yusuf kwa miaka mingi, habari zake zimekatika. Akamkosa Binyamin kwa taarifa ya kwamba kaiba. Na yule mkubwa wao akasema, la abrahu al-ardha hatta ya'dhana li abi au yahkum Allahu li, Sitaondoka Misri hapa mpaka baba yangu aniruhusu au anihukumu Mola wangu, mimi sitoki hapa. Kwa yule naye akabaki akakita pale, nyinyi rudini kwa baba yenu, irji'u ila abikum, awaambia wenzake rudini kwa baba yenu, mimi nabaki hapa. Kwa hiyo akitazama watoto watatu hana ndani ya muda mfupi tu. Kwa hiyo kalia mpaka amekuwa kipofu. Wabiyaddat ainahu min alhuzn, macho yake yakawa meupe kwa sababu ya huzn. Kwa hiyo idhhabu biqamisi hadha, nendeni na kanzu yangu hii, faalquhu ala wajhi abi, mkifika muitupe kwenye uso wa baba yangu, yati basira, naye ataona, yani yasiru mubsiran baada al'ama, atakuwa ni mwenye kuona baada ya upofu, ataona huyo. Hizo ni fadhila za Allah subhanahu. Wa'tuni biahlikum ajma'in, na mniletee jamaa zenu wote, watu wote wa familia ya Yaqub ileteni. Wajiuni bijamii ahlikum bani Yaqub, nileteeni watu wenu wote familia ya Yaqub. Yaqub tumesema ndiye yule Israeli. Israel, Yaqub anaitwa Israel. Wanasema ni neno la Kiibrania, Israeli kwa maana ya Abdullah, Israel kwa maana ya Abdullah ni Yaqub, Nabiullahi Yaqub. Kwa hiyo watoto wake wanaitwa Banu Israila, wana wa Israeli, wana wa Israeli. Sawa. Kwa hiyo hawa watoto wake 12 wao wana kizazi chao, kila mmoja na kizazi chake, ndio al-asbat. Qulu amanna billahi wama unzila ilayna wama unzila ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat wama utiya Musa wa Isa wama utiya an-nabiyyuna min rabbihim la nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Wal asbat, asbat ni watoto 12 wa Yaqub, vizazi vyao. Na ndio maana alikuwa manabii waliokuja kama Musa alayhi salatu wassalam, kila anapotaka kufanya jambo linagawanywa kwa mataifa 12, waqatta'nahum 12 asbatan umama. Hata kule alipoambiwa wa idh istasqa Musa liqaumihi faqulna idrib bi'asaka alhajar fanfajarat minhu 12 ayna, zikapasuka milizamu 12. Qad alima kullu unasin mashrabahu, kila taifa kila watu wakawa wameshajua mahali pao kwa kunywa. Watoto wa Lawi milizamu yao hii hapa, watoto wa Yahudha kwao hapa, watoto wa Robil Rahil Robin hapa, watoto wa Dani, watoto wa Naftal, watoto wa Yusuf, watoto wa Binyamin, kila mmoja qad alima kullu unasin mashrabahu. Walikuwa wakigawanywa kwenye njia 12. Hata kule alipokwenda baharini ikiwa ndio hivyo hivyo, sio? Alipofika baharini akaambiwa ipige bahari. Imekuja wa auhaina ila Musa an idrib bi'asaka al-bahr fanfalaqa fakana kullu firqin kat-tawdi al-'azim. Hakuna njia 12 haiko, hakuna hata sehemu moja pale pale kwenye maji walikuwa wana kiu, nataka baharini. Waistasqa Musa kwenye Bakara mwanzo mwanzo, baharini hakuna njia 12. Hamjasoma somo huko, mtaniambia hapa. Naendelea, tusisimame sana. Umefahamu? Kwa hiyo wale ni asbab wana wa Israeli, watoto 12 wale akiwemo Yusuf. Haya, imekuwaje tumefika huko? Na? Kule fambajasat, hiyo ni hiyo al-A'raf, aina kama ile ya Bakara, Qad alima kullu unasin mashrabahum kulu washrabu min rizqillah wa dhallalna alayhim al-ghamam. Katika Bakara pia iko kule, tukawafunika na kiwingu, ikawa wakitembea jua kali kiangazi, Wingu linakuja na wafunika wana wa Israeli hawa wasipigwe, wakitembea na kivuli. Walamma fasalat al-'ir, na ulipoondoka msafara wa nduguze Yusuf, msafara kutoka Misri unarudi zake Filistini, Palestina, mahali anapoishi mzee Yakubu na familia yake. Sasa ndo safari imeanza. Lamma kharajat qafilatu bani Yaquba min Misra ila Sham, ulipotoka msafara wa watoto wa Yaqub kutoka Misri kwenda Sham. Walamma fasalat al-'ir, tumesema al-'ir katika lugha ya Kiarabu ni msafara wa chakula, msafara wa chakula, ngamia au punda au nyumbu, lakini umebeba chakula, ni al-'ir. Ukiwa umebeba silaha ni an-nafiru. Waambiwa lasta min al-'ir wala min an-nafir, ondoka zako wewe bwana, wewe huko katika iri wala katika nafiri, yani huna hili wala lili, huna lako kwenye msafara wa vita humo wala kwenye msafara wa chakula humo. Sawa, kwa al-ir. Kwa ulipoondoka msafara wa chakula wa ndugu za Yusuf, qala abuhum, akawaambia baba yao, inni la ajidu riha Yusuf, hakika mimi ninaipata harufu ya Yusuf. Hapa nikikaa nasikia harufu ya Yusuf. Inni la ajidu riha Yusuf, hakika mimi ninaipata harufu ya Yusuf. La ashummu raihata ibni Yusuf, ninainusa harufu ya mtoto wangu Yusuf. Laula an tufannidun, lau si nyinyi kunitia kwenye upumbavu mkanitoa akili kwamba mzee naye mwe huyu, mimi nikikaa nasikia harufu yake, lau kama sio nyinyi kunitoa akili. Laula an tansubuni ila alharam wa dha'fi alaqli walkharaf latahaqqaqtum dhalika wa saddaqtumuni. Laula an tufannidun, lau kama si nyinyi kunitia kwenye upumbavu mngenisadikisha. Kwa hiyo jawabu ya laula imeondoshwa, ndio hiyo. Lau kama si nyinyi kunitia kwenye upumbavu mngenisadikisha. La saddaqtumuni. Laula an tufannidun, lau kama si nyinyi kunitia kwenye upumbavu mngenisadikisha. Kwa nini nayosema? Wakafanyaje? Qalu tallahi innaka lafi dhalalika alqadim, wakasema tunaapa kwa Allah, hakika wewe bado ungali na makosa yako ya zamani. Innaka lafi khata'ika alladhi kunta alayhi qadiman, wewe kwenye makosa yako yale yale uliyokuwa nayo tangu hapo zamani, huachi tu. Tunaapa kwa Allah, hakika wewe uko katika makosa yako ya zamani. Wanamwambia hivyo, eh? Yani wale waliokuwepo, kwa sababu familia sio kama ilitoka yote, walitoka watoto tu wa kiume. Sasa waliokuwepo wake na wengine khadamu na nani wako pale, na wao nao wamechukua fikra za wale watoto kule. Hawakutajwa tangu mwanzo. Tukitaja hapa tutaja Yaqub, tutamtaja Yusuf, tutataja nduguze, lakini ni familia, ana wake, ana watumishi, ana ndugu, jamaa. Hawakutajwa hapa kwa sababu inafahamika kwamba ni mtu ana familia yake. Kwa hiyo lam yasbiq dhikruhum lidhuhuri almuradi minhum, kwa sababu ya kudhihiri muradi, Walaysu abnaahu, na si watoto wake wa kuwazaa. Sawa. Falamma an jaa albashir, alipofika mletaji habari njema. Falamma an jaa albashir, alipofika mletaji habari njema, alqahu ala wajhihi, aliitupa hiyo kanzu kwenye uso wake. Alqahu ala wajhihi, aliitupa hiyo kanzu kwenye uso wake. Fartadda basira, na hatimaye alirejea kuona, au na hatimaye alirejea hali ya kuwa ni mwenye kuona. Fartadda, yani aligeuka pale, sawa. Na hatimaye alirejea hali ya kuwa ni mwenye kuona, akawa aona sasa. Qala alam aqul lakum, akawaambia, akawauliza, je, sikuwaambia inni a'lamu min Allahi ma la ta'lamun, kwamba mimi ninajua zaidi kutoka kwa Allah yale msiyoyajua. Akawakumbusha kauli yake ile aliwaambia pale nyuma.
Sikuambia mimi kwamba mimi najua kutoka kwa Allah yale msiyojua. Sasa mwaona sasa. Alam aqul lakum, je, sikuambia inni, kwamba mimi a'lamu min Allahi ma la ta'lamun, ninajua zaidi kutoka kwa Allah yale msiyojua. Qalu ya abana, aibu nyingine sasa Qalu ya abana astaghfir lana dhunubana, wakasema ewe baba yetu tuombee msamaha wa dhambi zetu. Qalu ya abana astaghfir lana dhunubana, wakasema ewe baba yetu tuombee msamaha wa madhambi yetu. Inna kunna khatiin, hakika sisi ndio tulikuwa kwenye makosa. Sisi tutakutia kwenye makosa wewe tangu mwanzo, kwamba baba yetu yuko kwenye makosa, baba yetu yuko kwenye makosa, baba yetu kwenye makosa. Wakosaji ni sisi, tuombee sisi msamaha. Ya abana isalillaha an yastura alaina dhunubana, tuombee kwa Allah azistiri dhambi zetu. Allati adhnabnaha fi haqqik, dhambi ambazo tumekukosea wewe, wa haki Yusuf, na tulizomkosea Yusuf. Wayatajawaz an muakhadhatina biha, atusamehe asitupatilize akatuadhibu kwa dhambi hizo. Inna kunna mudhnibin, hakika sisi tulikuwa ndio wenye makosa. Mutaamidina lilithmi bima fa'alna, wenye kukusudia kufanya dhambi kwa yale tuliyoyafanya. Muombe Mola wetu atusamehe. Qalu ya abana, wakasema ewe baba yetu, istaghfir lana dhunubana, tuombee msamaha wa madhambi yetu. Inna kunna khatiin, hakika sisi tulikuwa ni wenye makosa. Qal, akasema Nabiullahi Yaqub, akasema baba yao, saufa astaghfiru lakum rabbi, nitawaombea msamaha kwa Mola wangu. Punde tu nitawaombea msamaha kwa Mola wangu. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika yeye ni mwingi wa kusamehe mwenye kurehemu. Saufa as'alu rabbi an yaghfira dhunubakum inna rabbi huwa as-satiru lidhunubi at-taibin almutajawizu 'anil mu'akhadhati biha arrahimu bihim fala yu'adhibuhum ba'da tawbatihim, Allah hatawaadhibu baada ya toba yao. Nitawaombea msamaha kwa Mola wangu awasamehe dhambi zenu, hakika yeye Mola wangu ndiye mwenye kusitiri madhambi ya wenye kutubu, mwenye kusamehe adhibu kwa dhambi hizo, ni mwenye kuhurumia hata waadhibu wao baada ya kutubu kwao. Kwa hiyo mimi nitawaombea msamaha. Ameeleweka hapo? Hatuwezi kuimaliza sura hii leo. Kwa hiyo Nabiullahi Yusuf alayhi salatu wassalam alitoa maagizo kadhaa yakafanyika baadhi hapa tushasoma kwamba wakifika kwa baba yao ile kanzu yake wamtupie kwenye uso wake, mzee ataona, na kweli likatokea. Jambo jingine, waatuni biahlikum ajma'in, nileteeni jamaa zenu wote. Jambo jingine hilo, wakafanya hivyo. Sasa aya tuambie, falamma dakhalu ala Yusufa awa ilayhi abawaihi. Tuendelee watosha? Basi tutamaliza, nadhani kesho kutwa tutamaliza. Sallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalam. Hivi kweli ukiangalia sura hii yenye mambo kama hivi, kuna faida ngapi za kujifunza? Kuna mafunzo mangapi ndani yake? Ni mambo ambayo tuishi nayo sisi kila siku. Ukijifunza sura hii ukaielewa vizuri, hikma ngapi utazivuna wewe? Ukijifunza ukaamua kuyatabikisha haya yaliyomo, utakuwa na hikma ngapi wewe? Utazeeka vizuri wallahi. Utazeeka vizuri. Kama utazeeka kama kijana, utakuwa ni kijana hodari, mwerevu, mwenye hikma na busara. Kwa sababu inna safaha shaykhi la hilma ba'dahu wa inna fata ba'da as-safahati yahlumi. Mwarabu mmoja mwenye busara alisema maneno, upumbavu wa mtu mzima hakuna busara baada yake. Mtu mzima akishakuwa mpumbavu mpaka zeeka ni mpumbavu, usitarajie kuwa na busara baada yake. Lakini kijana baada ya upumbavu anaweza kuwa mwerevu, kuwa na hikima. Ujana unamsumbua. Lakini ukiisoma Qur'an ukaizingatia, ukaamua Chukua ile hikma na ilmu na busara zilizomo ndani ya Qur'ani ukajivika nazo, wabadilika. Hakuna kisichobadilika biidhnillah, lakini mpaka uamue, kwa sababu innamal ilmu bitaallum wa innamal hilmu bitahallum. Elimu ni kwa kujifunza na busara ni kwa kujifanyisha, subra ni kwa kujifanyisha ile subra mpaka waweza wajifanyisha, wajitahidi, wajitahidi, wafanya vile watu wenye busara wanavyofanya. Kitu cha kwanza, si mtu wa kuhamaki kwamba tayari ushahamaki. Ukishahamaki tayari ushapoteza mwelekeo, ukisha panic wenyewe wanasema. Ukipanic tu uweza kusema lolote, ukafanya chochote, ukatoa maamuzi ya ovyo ovyo, afu baadaye wajuta, kumbe mimi mpumbavu mpumbavu. Lakini ukishatulia kwa hapa panahitaji hikma na busara, ngoja nitulie, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ukatulia, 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 kila kitu kakiweka mahala pake. Hukumu utakayoitoa baada ya kutafakari itakuwa ni sawa. Hata wewe mathalan, nimezungumza hapa mara nyingi, wewe mwalimu, wewe mzazi, mlezi, mtoto kakuudhi kweli kweli, ukitaka kumtia adabu subiri hasira ziishe, ndio utatoa adabu kwa kiwango kinachotakiwa. Kinyume cha hivyo utakuwa pale uilipizia nafsi yako kisasi. Ndio pale waweza ukapiga ukaua, ukapiga ukamvunja. Nini? Ilikuwa una hasira na haitakiwi. Hutakiwi kutoa maamuzi wakati una hasira. Usizungumze chochote, jamani, kwanza niacheni, tutazungumza kesho, nisubirini kwanza hii hasira nilionayo iishe. Jambo lijeisha, chukua udhu, tawadha vizuri, swali, muombe Allah kukusubiri. Basi siku zote utajikuta kwenye maamuzi yako watoa maamuzi ya sawa au yaliyo karibu na usawa. Lakini ukitaka kufanya maamuzi wakati umekasirika, kwa sababu mke kakuudhi kweli kweli, sasa unataka kumpa hukumu, hukumu yako itakuwa batili. Ndio maana katika sheria ya Kiislamu inamkataza kadhi kutoa hukumu wakati ameghadhibika. Wakafanya kiasi juu ya mambo mengi, sio kuwa na ghadhabu tu, hata akiwa ana njaa sana haruhusiwi kutoa hukumu, nenda kale kwanza. Au amebanwa na haja, mkojo umembana kweli kweli, huyu atafunga watu hapo kwa sababu anataka kwenda chooni, atajikojolea hapo. Sasa nenda kwanza kakidhi haja alafu urudi. Au siku hiyo umeamka una baridi sana, utetemeka kwa baridi, umekaa pale usikiza kesi, asemaje hapo, miezi 6 wewe utahukumu pale kwa sababu watetemeka, katika shauri liishe, hutaki kusikiliza wewe. Au kwenye joto sana, wawashwa, pengine kuna mahali pa kuwashwa sana, au waumwa sana. Ala kulli hali, watakiwa utoe hukumu wakati katika hali ya i'tidali, akili yako imetulizana, mwili wako umetulizana, yani uko tayari kupokea na kuyapima, na una uwezo wa kupima mambo. Lakini wazazi wengi au walezi wengi utaona siku zote wanafanya maamuzi ya makosa kwa watoto wao, kwa sababu wanatoa maamuzi wakati ana hasira. Si watu wanaudhi, anaweza kukuudhi kweli kweli, wewe baba gani wewe, unaweza kunizaa mimi? Soma na nani, na mimi ndo babako. Anaweza kukwambia hivyo, ukazungumza maneno ukavuka mpaka zaidi yake. Wako wanaambiwa hivi na baba zao na watoto wao, nasallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tu mtoto ana nguvu, ana uwezo. Lakini wewe mzazi au mlezi au mwalimu watakiwa utulizane kwanza. Hii ndio jambo kubwa kabisa la kukupa busara, uwe ni mzee au kijana. Sabr kwanza, vumilia, takaa utafakari, alafu ndio ufikirie masala ya kutoa maamuzi. Na uone kifua cha kuweza kuyahifadhi mambo. Kifua cha kuhifadhi mambo na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kuruzuku subra. Lakini pia kitu kingine, kuwa na washauri wazuri. Mambo ni mengi, kuna mambo mengi insha Allah tutakuja kuyaona. Leo ni 19, sio? Kwa tukiingia tuingia usiku wa 10 la mwisho, 20. Ramadhani imeisha. Tunasema tumeingia 10 la pili, kumbe hamna kitu. Ndio hilo limeisha nalo.
Sasa hapa labda niseme kitu kama nasaha kwa nafsi yangu na kwa nyote. Hili kumi la mwisho sio kitu, tayari siku zake ni chache sana kama tulivyoona kumi la pili, bali kumi la mwisho ni jepesi zaidi, laisha haraka zaidi, pop Ramadhani imeshaisha na mambo yote yako huku mwisho sasa. Lakini ndiko tunapofeli sana. Mimi nasaha zangu bwana, hebu tuazimieni katika Ramadhani hii, yani iwe kwetu ni Ramadhani ya mfano. Ya mfano vipi? Katika kufanya ibada. Tutumie wakati wetu vizuri. Tutumieni wakati wetu vizuri kufanya ibada, kukithirisha kumdhukuru Allah kwa kuisoma Qur'ani kwa nguvu kubwa sana, na kutekeleza amali za kheri, kisimamo cha usiku. Mtu ukisimama na imamu mpaka imamu akamaliza, unaandikiwa kisimamo cha usiku, lakini ibada zaendelea. Ndio wakati wa kujipinda. Sasa wengi wetu bado hatujafahamu siri ya jambo hili. Siku za mwisho tunakimbia, na wengi tutafuta nafuu. Sasa hivi kule Bukhari sasa nusu juzuu, wakisikia kuna mahali pasoma robo juzuu watu watakwenda watafuta nafuu nafuu. Unajua huku robo juzuu tu mpaka saa 2:30 tushamaliza. Watu watakwenda wapi? Sawa, ushamaliza saa 2:30, haya wenda wapi? Hana pa kwenda. Kumbe kuna tamthilia atakwenda kuitazama, kumbe kuna mpira atakwenda kuangalia, kumbe kuna vikao vya lahu atakwenda kuvihudhuria. Watu wengi watu wa tamthilia sasa hivi na sinema. Kwa hiyo Ramadhani imeingia, usiku ndio wakati wa sinema, usiku ndio wakati wa tamthilia, na usiku ndio wakati wa mpira. Kwa hiyo afadhali swali swali kabisa haraka haraka ndeke. Nazungumzia hali ilivyo katika miji yetu na sisi tulivyo, yani tumekuwa madhaifu sana. Utasema kwamba hatuna madhambi. Sasa hii milima ya madhambi tuliona, ipi itaondolewa nini? Wewe wafikiri inaondokana nini? Ndio hizi ibada tunazozifanya kwa udhaifu huu. Sisi ni madhaifu sana. Sasa hebu ile bidii tuiongeze kidogo, angalau tuwe na haya, tuwe na shukurani. Mazingira alhamdulillah, misikiti iko, maimamu wapo, wenzako kushirikiana nao unao kwenye ibada. Manake ibada ya peke yako pia na uvivu. Kiambo bana, basi bana, wiki 10 la mwisho ili kila mmoja akifanya ibada nyumbani mtalala wengi wenu, kwa sababu mwaka mzima pengine mtu mpaka Ramadhani ndio aswali witri. Mwaka mzima hajaswali witri. Akizihesabu siku alizoswali witri katika mwezi miezi mingine isiyokuwa Ramadhani, ukizikusanya zote hazifiki wiki. Unaona udhaifu ulionao. Imam Ahmad rahimahullah ta'ala anasema sisi bwana tulikuwa tumuhesabu mtu asiyeswali witri huyo ni fasik. Fasik. Raka moja tu. Tena unaweza kuswali salatul isha, ukaswali baadia, ukaswali witri yako ukaondoka zako. Sio lazima uamke usiku. Sasa waiachaje raka moja? Mtume swalla salam alikuwa haiachi safarini, akiwa yuko mjini wala safarini. Wewe mwaka mzima hujaswali. Ishara ya gani? Ishara ya kuonyesha kwamba sisi tukiachwa hivi bila kusaidiana kushikana shikana, basi toa wazembe katika ibada. Ya alhamdulillah, ndugu zako wapo wafanya ibada. Sasa tusicheze. Hii Ramadhani tumepata ni tunu kutoka kwa Allah, imetukuta tukiwa tuko hai wazima wa afya. Ramadhani ijayo si yako, haiko katika mikono yako, hujui kama utafika. Tumefahamu? Sasa hili kumi la mwisho hili, hebu tupambane kikweli kweli, tusaidiane katika kheri hii, tupambane kufanya ibada. Tukaeni tusome, tukaeni tusome Qur'ani, tuswalini Kweli maisha haya kuna hiki kuna kile, lakini tuziepuke baraza zote za laghu. Mimi nina hakika kabisa kwa maisha yetu, ukitoka tu ukikaa kwenye baraza nyingine utasengenya. Ramadhani ni kitu kizuri, muda wa kuwa haijatobolewa jitundu. Tundu latoboka vipi? Kwa kusengenya. Ukikaa tu hapo basi fulani hivi na hivi, na wewe huna uwezo wa kujizuia, ukamwambia bwana hapana, tumsengenya wewe. Kama ni mtu ambaye wewe pia unachukia, utaunga mkono. Kama ni jambo unalipenda utaiunga mkono. Alal aqal utasikiliza, na kusengenya ni kusema na kusikiliza. Mzungumzaji asengenya, msikilizaji pia asengenya. Hauna uwezo wa kudhibiti. Sasa tafuta namna ya kuikimbia balaa hiyo. Tafuta msahafu wako, soma. Kama una kibarua chako, kafanye kibarua chako. Tafuta riziki yako, kaa usome. Lakini hebu tujipe muda pia wa ibada, usiku na mchana, usiku na mchana. Pengine Allah akatusamea makosa yetu, tukakubaliwa, ikawa ndio sababu ya sisi kupata kheri katika dunia yetu na akhira yetu kwa hizi amali, tukasamehe madhambi yetu. Hakuna kitu kikubwa. Ukishajua kwamba amali imekubaliwa, kama ilikuwa twajua sisi, basi sio tamani kufa tu, kwamba yale yote Allah amenisamehe na amali zangu kazikubali, basi bado ufe tu. Lakini watu hawana uhakika, watafuta hiyo rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe wachezea bwana. Sasa tujitahidini jamani, tujitahidini bwana, siku zimeisha hizi. Haya, msije mkasema sijawaambia bwana. Tujitahidini. Mimi sina la ziada zaidi, ni hayo tu kuwakumbusha ndugu zangu. Ramadhani yaisha bwana, hujamaliza hata mara moja msahafu bwana. Na wewe msahafu waweza kusoma bwana. Yote Ramadhani imeisha, siku 30 zaisha. Hata ungesema nasema kila siku nasoma juzu moja, ukishamaliza wamaliza. Lakini chwa yaenda hamna kitu. Shekhi, hasara kubwa kabisa. Sasa kuwavuna tu, wavuna tu. Wewe hata mara moja bwana. Talibul ilm hata ungesema mara mbili, mara tatu. Basi namna hii bwana. Tuko katika mazingira magumu sana unajua. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta.